Tangaza msimamo, watu wakuelewe kwamba umeokoka.
Tangaza, tangaza, tangaza msimamo, watu wakuelewe
Kwamba umeokoka.
Oh, tangaza, tangaza, tangaza kaka yangu, kanisa likufahamu kwamba umeokoka.
Hey! Jesus! Tangaza,
Tangaza, tangaza msimamo, watu wakuelewe kwamba umeokoka.
Tangaza, tangaza, tangaza msimamo, kanisa likutambue kwamba umeokoka.
Hey! Tangaza,
Tangaza, tangaza msimamo, watu wakuelewe kwamba umeokoka.
Ah! Hey! Hey! Hey!
Hey, hey, hey.
Ah! Jesus! Shangilia Bwana tena. Shangilia Yesu tena. Amen. Basi bila kupoteza wakati, acha nimlete msajili wa ndoa apate kuendelea na utaratibu ulioko mbele yetu. Karibu sana msajili.
Jamani, wamependeza hawajapendeza?
Wamependeza.
Wamependeza hawajapendeza?
Wamependeza.
Hawa ni watoto wa Askofu Rose Mgeta, mpigie Yesu makofi. Hey! Wako mbele ya askofu yao wakitangaza msimamo. Sijui kama askofu una neno kwa ajili ya watoto hawa.
Kabisa, lazima.
Sijui kama una neno lolote kwa ajili yao.
Huyu binti ni wa hapa?
Ni wa hapa hapa mama, ni mhudumu.
Mlima wa Moto ye.
Ni moto.
Jamani, yani hapa nilikuwa natafuta kwamba bibi harusi sasa hapa mtarajiwa ni yupi? Maana watu wako mwaku mwaku mwaku.
Wamependeza wote.
Utukufu kwa Bwana. Karibu.
Amen.
Amen. Ongeza makofi zaidi kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa ni vijana wetu na wamekuwa wakikua katika Bwana na sasa wamefikia muda wa kuwa wenzi. Pigia Yesu makofi kwa ajili yao.
Hallelujah.
Sasa nimuulize Boniface Pascal Kakobe kama ndio yake ni kwa Sophia Rogers kiongozi peke yake, aseme hapa mbele ya kanisa. Karibu.
Ndio yangu ni kwa Sophia Rogers kiongozi.
Ongeza makofi zaidi kwa Bwana. Anasema bila kupepesa macho, Sophia Rogers ndio chaguo lake. Piga makofi zaidi kwa Bwana. Nzuri eh? Haya, nimuulize na Sophia Rogers kiongozi kama ndio yako ni kwa Boniface Pascal Kakobe peke yake, useme hapa mbele ya kanisa. Karibu.
Ndiyo mchungaji, ndio yangu ni kwa Boniface Pascal Kakobe.
Shangilia Bwana kwa makofi ya kutosha. Naye anasema mbele ya kanisa na mbele ya askofu na mbele ya makuhani na mbele za Bwana, ndio yake ni kwa Boniface Pascal peke yake. Pigia Yesu makofi kwa ajili yake. Basi wakati huu nimruhusu kijana huyu Boniface Pascal Kakobe aseme ana nini cha kumfunga nacho binti yetu. Anatoa pete nzuri kabisa, dhahabu safi, pigia Yesu makofi. Dhahabu safi kabisa ikiwa na kito kizuri cha almasi. Piga makofi zaidi kwa Bwana. Basi tumpe nafasi ya kuweza kumvika mchumba wake hapa mbele ya kanisa, kusiwe na sababu ya kuonekana chini ya miti. Karibu mtumishi wa Mungu. Nisikie makofi na vigelegele kwao.
Binti anakwenda chini kabisa, amelelewa, pete inaingia. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Hey! Nzuri eh?
Sana.
Kwa kweli inapendeza kweli kweli. Basi muweze kupiga magoti, muweze kupata baraka za Bwana wakati huu mnapoanza safari kuelekea ndoa. Piga tu magoti hapo. Kanisa, elekeza mikono yako madhabahuni. Inueni tu mikono yenu juu wakati huu. Inua tu mikono yenu juu. Inua tu mikono juu wakati huu. Kanisa, elekeza tu mikono yako hapa. Asante Bwana kwa ajili ya wanandoa hawa. Ninawakabidhi mikononi mwako Bwana. Mungu wa mbinguni ukaendelee kuwatia nguvu wakati huu walipokuwa kwenye safari hii ya kuelekea ndoa yao. Asante kwa kuliheshimisha kanisa, asante kwa kuheshimisha wazazi wa pande zote mbili. Wamefanya jambo la kiungu, wametangaza msimamo kwenye familia, wametangaza msimamo kwenye madhabahu hii katika jina la Yesu Kristo ali hai. Basi Bwana ukawatie nguvu wanapoelekea kwenye ndoa yao katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa asitajwe kwao wakati huu wanapoelekea kwenye ndoa, wainulie watu sahihi, watu watakaowasaidia kupata fedha kwa ajili ya kufanikisha ndoa hii katika jina la Yesu Kristo ali hai. Ndoa hii ikawe ndoa kubwa kama ndoa ya Kana katika jina la Yesu Kristo ali hai. Kusipungue na vinywaji, kusipungue na chakula. Wale walioko mikoani Bwana ukawawezeshe kuingia katika jiji la Dar es Salaam kusherehekea ndoa hii. Mungu kwa afya njema, roho za ajali na zikataa, kila manuizo yaliyo kinyume na ndoa hii ninayafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Ninawaficha wanandoa kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu kaendelee kuwatunza. Fedha na dhahabu ni mali yako. Basi wakati huu ninatikisa mbingu, ninatikisa ardhi, ninatikisa anga na bahari, wakapate fedha kiasi cha kujaa na kusukwasukwa. Ndoa hii isipungukiwe na chochote katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Pigia Yesu makofi ya kutosha. Ongeza makofi zaidi kwa Bwana.
Nimekuja kukwambia, nimekuja kukwambia, nimekuja kukwambia asante.
Wakati wanapeana zawadi,
Nimekuja kukwambia, nimekuja kukwambia, nimekuja kukwambia asante. Nimekuja kukwambia, nimekuja kukwambia, nimekuja kukwambia asante Baba yangu.
studio weka picha vizuri.
Nimekuja kukwambia, nimekuja kukwambia asante. Nimekuja kukwambia, nimekuja kukwambia, nimekuja kukwambia asante Yesu.
Nimekuja kukwambia, nimekuja kukwambia, nimekuja kukwambia asante.
Bwana, Bwana, Bwana. Nimekuja kukwambia, nimekuja kukwambia, nimekuja kukwambia asante Bwana.
Shangwe na vigelegele
Nimekuja kukwambia, nimekuja kukwambia, nimekuja kukwambia asante.
Bwana, Bwana, nimekuja, nimekuja leo, nimekuja leo.
Nimekuja kukwambia, nimekuja kukwambia, nimekuja kukwambia asante.
Umelinda uchumba wetu, leo hii tumetangaza. Nimekuja kukwambia asante, nimekuja
Nimekuja kukwambia, nimekuja kukwambia, nimekuja kukwambia asante.
Bwana, Bwana. Nimekuja kukwambia, nimekuja kukwambia, nimekuja kukwambia asante, nimekuja
Nimekuja kukwambia, nimekuja kukwambia, nimekuja kukwambia asante.
Bwana, Bwana, Bwana,
Kukwambia, nimekuja kukwambia, nimekuja kukwambia asante.
Bwana Yesu, nimekuja kukwambia, nimekuja kukwambia, nimekuja kukwambia, nimekuja kukwambia asante, nimekuja Baba, Baba Yesu,
Nimekuja, nimekuja kukwambia, nimekuja kukwambia, nimekuja kukwambia asante.
nimekuja kukwambia, nimekuja kukwambia, nimekuja kukwambia asante, nimekuja hivi nilivyo, nimekuja.
Kwambia, nimekuja kukwambia, nimekuja kukwambia, nimekuja kukwambia asante. Hallelujah.
Namna hiyo. Pigie Bwana makofi tena. Pigie Yesu makofi. Haleluya, glory. Hii inatia moyo, inatia moyo ndani ya kanisa na ni jambo jema lenye kufaa. Miongoni mwa mabinti ambao wamedumu nyumbani mwa Bwana na wamekaa sana hapa wakimsubiri Bwana Ni miongoni mwa dada huyu. Hakika Yesu ni mwaminifu. Pigie tena Bwana makofi. Haleluya. Na hanaga mambo mengi. Ni mtu anayependa maombi, ni mtu anayempenda Mungu, ni mtu aliyetulia. Kwa hiyo Bwana amempa chombo sahihi, mtumishi wa Mungu, mwinjilisti wetu. Pigie tena Yesu makofi. Naamini ndoa yao huko itakuwa njema sana na salama sana. Amen. Amen. Basi